Ni Fresh Friday ambayo tena nimekuletea tena nyingine inayomhusu Jude Wambura, mwanamuziki ambaye ni maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, si mwingine bali ni Lady Jaydee. Jina lake kamili anaitwa Judith Wambura, lakini tunamfahamu kwa jina la Lady Jaydee kutokana na majina ambayo anayatumia kwenye muziki tokea 2000, miaka 2002, 2003 na 5 mpaka leo mwaka 2023. Mwanadada huyu ambaye anaendelea kufanya vizuri katika industry ya muziki, tunaona anafanya mambo makubwa sana katika masuala ya muziki. Mwanamuziki huyu amefanya kazi nyingi sana hususan katika masuala ya kimuziki, ambapo tunaona ametoa nyimbo nyingi sana ambazo zimegusa watu, nyimbo za kufunza jamii, nyimbo za kuelimisha jamii, nyimbo za kuijenga jamii, nyimbo za kulijenga taifa. Kwa hivyo Lady Jaydee maarufu kwa jina la Judith Wambura anaendelea kukumbukwa sana kutokana na kazi zake za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya. Lakini pia vitu vingi ambavyo tunaenda kujifunza kwa dada huyu ambaye ni mpambanaji, tunaona ni kwamba ni kutokukata tamaa. Judith Wambura ambaye ni Lady Jaydee amefanya mambo makubwa sana ambapo tunaona alisimamia ndoto zake ikiwa ni katika masuala ya muziki, lakini tunaona baadaye amefanya mambo makubwa sana katika masuala ya industry katika muziki. Kwa hivyo tunaona Judith Wambura ambaye ni Lady Jaydee sasa hivi ana mafanikio makubwa kupitia muziki kwa sababu aliamini katika masuala ya kupambana bidii. Kwa hivyo inakuwa ni inspiration kwa vijana wengine zaidi kuhusiana na kwamba kama una kipaji usikifishe kipaji chako, bali endelea kukiendeleza kipaji chako ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini kitu kingine unachojifunza kwa Judith Wambura maarufu kama Lady Jaydee ni kwamba amekuwa ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu ambaye amekuwa hata akisemwa na watu vibaya, asipopata ushirikiano, lakini ameendelea kusimama mwenyewe na kuendelea kazi yake na kuendeleza kazi yake na hatimaye baadaye kupata mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi. Lady Jaydee ni mtu ambaye ni mashuhuri sana hapa katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na bara la Afrika kwa ujumla kutokana na kazi zake za kimuziki. Tunaona sasa hivi kwanza anamiliki mali nyingi sana, ikiwa ni magari ya kifahari, nyumba za kifahari, studios na pamoja na vitu vingine vyote. Sasa hivi anamiliki nguli huyo wa muziki ambapo mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri katika masuala ya muziki. Tunachoendelea kujifunza kwake ni kwamba kutokukata tamaa, nidhamu, lakini pia kutumia kipaji chako. Kama wewe unayenisikiliza kijana sasa hivi, kama una kipaji chako cha kuimba, cha kufanyeje, anza kukionyesha, lakini pia atakusaidia. Lakini pia Judith Wambura ambaye ni Lady Jaydee amekuwa akimtanguliza Mungu katika masuala yake ya kazi, na ndio maana mpaka sasa hivi ana mafanikio makubwa, kwa sababu kazi bila Mungu ni bure. Kwa hivyo tunajifunza vitu vingi sana kwa dada huyu nguli wa muziki ambaye ni legendary, ambayo mimi pia ni inspiration kwangu kutokana na kwamba anapambana kwa bidii, na mimi nina vitu vingi sana ambavyo ninajifunza kutoka kwake dada mkubwa. Respect kwako Lady Jaydee, tunaendelea kukuunga mkono dada yetu. Wewe au expire bana katika jamii yetu au katika industry ya muziki. Tumekuwa tunasikiliza nyimbo zako na tutaendelea kusikiliza nyimbo zako kutokana na kwamba nyimbo zako zinafundisha. Big up sana, lakini pia endelea kufuatilia channel yetu ya Musa Bigambo TV ukiwa na mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo. Nitaendelea kukupa simulizi mbalimbali au maisha mbalimbali ambayo sasa hivi anayo Lady Jaydee. Endelea kuwa na mimi, lakini pia unapotembea channel yetu usisahau kuview, kulike pamoja na kusubscribe, lakini hapo tutakuwa tunaenda sawa. Ni Fresh Friday ambayo tena nimekuletea tena.